Hapa kuna vitu vili vya kuangalia kwanza. Kimoja, unakumbuka kuna issue za mambo ya mpira kutokuingiliwa na serikali, sio kama unalikumbuka hilo swala, na ndio maana wizara imekuwa makini kwamba katika correspondence zote wanazozifanya inazichannel kwanza kwenda TFF na kupitia baraza au katibu wake ambaye unaona na mandate ya moja kwa moja kwenye haya mabaraza ya michezo, ambaye pia anaweza akashirikiana na TFF yenyewe kama yenyewe kuja kuimplement hizi sanctions zao.
Ndiyo.
So hapo kwa haraka haraka kuwa straight ni kwamba Simba kama club watakuwa accountable kwa kila ambacho mashabiki wao wamekifanya, kwa sababu wao kama club ambaye ni mmoja ya mwanachama wa TFF, CAF, na kwa maana hiyo wanawajibika kufuata misingi moja kwa moja kabisa hizi kanuni ambazo zipo za hizi CAF Confederation Regulations, lakini zile pia taratibu za ndani za shirikisho na za kiserikali ambazo TFF inazisimamia na wizara pia inazisimamia kwa namna moja ama nyingine. Kwa hapo Simba hilo lungu hawezi kulikwepa. Sasa kipengele cha pili ambacho kinaweza kikaja ni endapo sasa hawa CS Sfaxien wakienda kulalamika kwenye kamati ambayo ni organizing committee ya haya mashindano kwamba bwana, sisi tumefanyiwa 1, 2, 3, 4, 5 na klabu ya Simba au na washabiki wao.
Okay. Mm.
Ukiwa na malalamiko kama hayo, sasa maana yake kinachokuja kutokea hapo kutakuwa kuna maamuzi ambayo yanaweza akatolewa pia kwa upande mwingine. Kama unakumbuka, kuna timu kadhaa ambazo zilifikia hata kipindi ambapo zikazuiwa kuingiza washabiki kwenye baadhi ya mechi zao, umeona.
Kabisa tu. Wakiwepo wapinzani wa Yanga wale MC Alger.
Lakini zingine, yes, MC Alger, lakini pia kuna faini ya fedha, umeona, unaweza ukalipishwa fedha na vitu kama vile.
Mm.
Kwa sasa hapa inategemea, kwa sababu mwisho wa siku baada ya game kuisha kuna ripoti pia za game zinaenda kama unavyojua, kuna match commissioner, nani hawa, kuna general coordinator, kuna mtu kama security officers, umeona, wote hawa ni wapo kwenye tuna term kama match officials.
Ndiyo. Mm.
Sasa hawa nao huwa wana ripoti zao ambazo wanazituma marefali, huyo au security officers wanaangalia mambo ya kiusalama, wanaandaa ripoti, wanatuma, then vitu kama vinatoka. Kwa hiyo sasa kwa huku ndani kuna namna ambayo TFF na wizara wanajaribu kuratibu kuona namna gani wanaweza ku remedy hiyo hasara iliyotokea kwa kuwaweka accountable Simba kupitia mashabiki wao ambao wanaonekana kwenye video. Lakini pia inaweza ikaleta sura ya pili pale ambapo CS Sfaxien anaweza akaenda akalalamika pia nao wamefanyiwa vurugu. Inaweza ikaleta picha, japokuwa nao ukiangalia vizuri kwenye ile tukio, nao kuna baadhi ya clip zinaonekana wanawapiga steward kwenye uwanja.
Mm.
Zipo hizo clip. Sasa inategemea nani ataenda kushtaki nini na kila mtu kwa ushahidi wake alionao.
Eh, eh.
Unaona, lakini kisheria kabisa Simba wako lazima responsible kwa hicho kitu walichokifanya, kwa sababu uwanja ule ni uwanja ambao unamilikiwa na serikali na wasimamizi wake ni huko chini ya Wizara ya Michezo pale katibu mkuu, na inaenda down mpaka kwa watu wa TFF, watu wanao manage ule uwanja na vitu kama vile. So uharibifu wote unaotokea, klabu moja ikifanya uharibifu, maana yake wanaweza wako responsible. Ni issue tu ya TFF coordinate, na kama unavyoona maelekezo yalikuwa wazi kwa katibu mkuu ambaye yeye ana link ya moja kwa moja na watu wa TFF waweze kuona namna gani ya kuimplement.